Na huko Mombasa, familia ya mtu mmoja aliyetoweka baada ya kukamatwa na polisi miezi 3 iliyopita inataka waonyeshwe aliko jamaa yao. Tunu Said mwenye umri wa miaka 53 alikamatwa kutoka nyumbani kwake eneo la Kona Mpya huko Likoni, kaunti ya Mombasa mnamo mwezi Julai mwaka huu. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, mkewe jamaa huyo anadai kuwa alipigwa na wanaume waliojitambulisha kama maafisa wa polisi kabla ya kuchukuliwa.
Zaidi ya miezi miwili familia ya mzee Tunu Said imekuwa ikimtafuta Said mwenye umri wa miaka 53. Alikamatwa usiku wa kuamkia tarehe 17 mwendo wa saa 9 asubuhi. Mkewe anasema jamaa waliojitambulisha kama maafisa wa polisi walifika katika makazi yao mtaani Kona Mpya Likoni, kaunti ya Mombasa.
Wamekuwa wamemdhulumu mtu, achukua mtu hana hatia, muje mumvamie mtu ndani ya nyumba yake usiku saa 9, mwataka nini?
Mkewe Tunu Said ana majeraha mkononi. Anadai kuwa wanaume waliojitambulisha kama maafisa wa polisi na waliojifunika nyuso zao walimpiga vibaya na kumjeruhi.
Wakawa nasema mzee yuko wapi? Wakinipiga wakaniambia, we mama, kila siku uona hizi bunduki kwenye TV, lakini leo waziona lefu na tutamwaga damu hapa ndani.
Safari ya kumtafuta Said ikaanza. Wameripoti katika kila kituo cha polisi wakitaka majibu, ila hadi sasa hakuna taarifa za kuonekana kwake.
Basi toka wakati huo hatuna amani, na mama yake alikulia, yualia usiku, yualia mchana, na ukizingatia yule ni mtu mzima, kula hali.
Ni hali wanayosema imewaathiri kisaikolojia. Tarehe 2 mwezi Oktoba, mwanawe Said Salim alikamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana ya polisi ya shilingi 30,000 Jumatano hii katika kituo cha Inuka Likoni.
Tumeenda vituo vya polisi, tumeenda mochari tukitafuta, mpaka twasikia kwenye TV naambiwa Tana River kuna maiti, tikiti yenyewe hatuna.
Mzee kama yule atafanya nini? Ama kama sisi, mimi hapa nilipo nina wadogo zangu, wale wadogo ni nani atawasomesha? Ni nani atawalisha? Ni nani atawasimamia mahitaji yao?
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pwani yanasema kuwa visa hivi vimeongezeka. Watu 34 wamepotea pwani kwa njia tatanishi kuanzia Januari mwaka huu, 18 kati yao wakitokea Mombasa na Kwale pekee.
Tushirikiane, tupigane, tu rise, tufate sheria ili wale magaidi ambao wanashika watu usiku usiku na mamask na kupiga risasi na kuua na kupoteza watu wachukuliwe hatua za kinidhamu.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.